Leo ni siku njema ambayo imempendeza Mungu, na ninaomba ni share ujumbe huu mfupi ambao utakusaidia sana ewe kijana unanisikiliza na wewe mtu wa Mungu ambao unanisikiliza. Na jambo hili ni jambo zuri sana ambalo ni vitu vya kuwekeza, vitu vya kufanya kabla ya kuwekeza. Hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo unatakiwa uviangalie mapema kabla hujawekeza. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uangalie, kuwekeza kwa sababu watu wote wanakimbilia. Usiangalie kwamba nawekeza kwa sababu watu wote wamekimbilia. Hiki ni kitu ambacho hutakiwi kukifanya. Wekeza kwa sababu ya mtazamo na idea ambayo umeipata, na sio kwa sababu watu wote wanakimbilia. Ukiwa na idea hii unaweza ukafika mahali ambapo unataka kwenda. Kitu kingine, kuamini ulikotoka au kusikia. Kila siku mambo yanabadilika. Usiamini kwamba ulisikia jana na leo itakuwa vile vile. Mambo huenda yanabadilika badilika. Kwa hiyo unatakiwa unaangalia kwanza, sio usikie, chunguza, fuatilia. Hivi ni vitu vya kufanya kabla hujawekeza. Kitu kingine, kutaka kuwekeza kwa kutumia akili yako. Kitu kingine, kuwekeza kwa kuogopa biashara. Usiwekeze baadhi ya vitu vingine kwa kuogopa kitu fulani. Wekeza kitu ambacho una idea nacho, wekeza kitu ambacho una akili ya kwako, na akili unayoitumia ni akili ambayo umejaribu kuwashirikisha baadhi ya watu na hao watu wamekushauri na ndivyo ulivyoiona ina faida, ndipo na wewe unaingia. Usitumie akili yako kwamba kuna siku fulani niliingizaga kitu fulani naweza nikafanikiwa. Hauwezi ukafanikiwa kwa sababu gani? Kila siku mambo yanabadilika. Kitu kingine, utatumia information za watu. Yani uliza watu, waulize watu kwamba biashara fulani ikoje, peleleza, fuatilia, ndipo unapoweza kwenda kuwekeza. Hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo kabla hujataka kuwekeza, fikiria kwanza. Nawekeza kwa sababu watu wanakimbilia, ukiona unaona sawa. Kitu kingine, kuamini katika ulikotoka au kusikia. Kila siku mambo yanabadilika, nimekwambia. Kwa hiyo angalia chochote unachokiwekeza, hakikisha kwamba una uhakika nacho na una mpango wa kukifanyia kazi. Kwa nini nimeamua leo kutoa idea ya kitu kama hiki? Kwa sababu unahitaji wana wa Mungu wengi tubadilike katika mtazamo, na Mungu akubariki.